Ayo TV leo tulisafiri kutokea Cairo hadi Alexandria kushuhudia mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Kongo akipambana na Madagascar. Madagascar hawa wanashiriki kwa mara ya kwanza michuano hii, lakini wamefanya maajabu makubwa kutokana na kuzitoa au kuzifunga timu vigogo. Alianza kwa kumfunga kigogo Nigeria katika hatua ya makundi, wengi wakashangazwa, lakini leo amedhihirisha tena ubora wake baada ya kumaliza 2-2 akicheza dhidi ya Kongo, lakini katika mikwaju ya penati akashinda kwa penati 4-2. Baada ya kumalizika kwa mchezo huu, tulipata nafasi ya kuongea na kocha mkuu wa Yanga ambaye pia ni kocha msaidizi wa Kongo, Mwinyi Zahera. Anazungumziaje matokeo ya mchezo huu? Lakini vipi kuhusiana na performance ya mwamuzi ambayo imeonekana kama kuwakwaza baadhi ya mashabiki wa Kongo? Yeye anafikiri ilikuwaje? Iko sawa?
Nadhani tulianja mechi yetu hatukuanza vizuri, tuliingia vibaya, miniti 10 ile ya mbele ilitupatia matatizo sana, hatukuwa vizuri, tukawapatia confiance kubwa sana wakati ile, na wakaingiza goli ya kwanza bo, tukarudisha goli mbele ya kwenda kunani ku kipindi ya pili, tukatengeneza vitu kidogo kidogo yenyewe ilikuwa inatupatia matatizo. Kipindi ya pili tukaona kama tulikuwa juu ya timu hayo, wakakuwa na defend na waka defend mingi kwa kuwa na tupiga ma counter attack, na sisi tulikuwa na ile hamu ya kusema kama inafaa tuingize goli ya pili kabisa. Lottery ni kusema kama unarusha pesa juu wakati unapokea ngambo inaanguka ni ile ila nadhani kama machi ya leo mnajua mimi na mtu wa kusema nasemaga mambo mingi ya mimi sipenda kufichika vitu, nasemaga mambo mingi ya ukweli. Nadhani dunia mzima inaona kama leo walichagua timu yenyewe inapaswa kupita kufatana na mambo inayopitikana leo uwanjani. Nadhani kama ilikuwa ilishachaguliwa timu gani inapaswa kupita leo.
Kochi, lakini inaonekana kwa upande wenu kama hamkuwa mmejiandaa zaidi kwenye mikwaju ya penalty kwa sababu wachezaji wako wameonekana watu wakipiga nje.
Bon, Platini alipiga nje. Platini alipiga penalti nje. Messi alishakapiga mara ngapi nje? Bon, haiko sema wa kujiandaa mapenalti, tulitumika mapenalti. Naweza kukuonesha makaratasi, angalia, unaona? Hii yote ni masiku tulikuwa tunatumika mapenalti, unaona? Wapigaji wanani wanapiga vizuri kila siku. Tulifanya mazoezi mara tatu hapa Alexandre, na kila siku mwisho wa mazoezi tunapiga mapenalti kila siku, kila siku. Ilikuwa tu basi ni bahati mbaya, ni bahati mbaya ya penalti. Donc hatuwezi kunane. Tunafurahi sana sababu tunaona kama tunaondolewa, hatukuondolewa na timu yenyewe ilikuwa na nguvu kutushindia. Tunaondolewa gisi walichakula timu inapaswa kuendelea competition hii.
Mnaonekana kama hamkuwa na morali baada ya kufika hatua ya mikwaju ya penalti. Yaani ilionekana watu benchi wamekaa kila mtu kakaa peke yake peke yake, tofauti na Madagascar
Tulikala peke yake? Hapana, no. Si kwanza nani ukiangalia morale ya wachezaji nani kama timu hii ya nani ya Madagascar. Ukaangalia kipindi ya pili Madagascar alicheza miniti 25, 25 30. Basi tokea tuliingiza goli yetu Madagascar akawa anacheza tena, wakawa na ngoya tu tukue wafanye counter attack. Tukapush na mkaangalia mafasi tunaupata ya kuingiza goli, tunapata fasi mingi kushindia Madagascar. Tunawashindia, tunapata kipindi ya pili Makambu mara mbili, nani huyu Bolasi mara moja, donc tunapata fasi mingi ya kuingiza goli kuwashindia. Si hatukuwa na nani morali, si tulikuwa na morali kuwashindia, sababu kipindi ya pili tulifanya namna yote tuingize goli. Unasikia? Tulikuwa na ile volontaire ya kuingiza goli na kufuatana na morale ya wachezaji wetu haingekuwa chini kufuatana na vitu wenyewe wachezaji wetu wanapewa wanapata, haiwezekane. Morale inapaswa kuwa juu. Leo hii nadhani kama ni nani hata nani waziri mkuu anatokea pale anasema ndani ya nani ya vestiaire, anaambia wachezaji tulicheza na watu 13.
Nikukumbushe tu AFCON 2019 Ayo TV tunapewa support kubwa ya kwao Asas ambao wanakupa maziwa fresh yana uwezo wa kukaa miezi 6 hata kama hujaweka kwenye friji. Lakini pia nao NBC. NBC wanakupa debit card ambayo inakuwezesha kutembea mahali popote duniani ukiwa unachanja tu. Yaani sasa hivi hakuna haja ya kutembea tena na cash ukiwa na kadi ya NBC. Kutoka Alexandria, Misri, naitwa Rama Mwelondo wa Ayo TV.